Songea TV.
Haikuwahi kutegemewa kwamba mnaweza kumpata mpaka mtumishi daktari anafanya upasuaji hapa. Wakati wote tulikuwa tunategemea huduma za upasuaji ni zikafanye kwenye hospitali ya wilaya au ya mkoa. Lakini ilikuwa ni ndoto mlivyokuwa mnaambiwa hapa tunaletewa fedha na serikali, tutajenga kituo cha afya, huduma za upasuaji zitafanyika hapa. Lakini leo imetokea. Leo tunaye daktari hapa, huyo kaletwa na ameniambia tayari mpaka sasa huduma za wazazi, upasuaji kwa wazazi 32 na hajapata matatizo.
Na hatujapata matatizo.
Wazazi wote waliofanyiwa operation 32 wametoka salama na wako vizuri. Sasa haya ni mafanikio makubwa sana. Hivi fikirieni, kabla ya kituo hiki kuwepo, wazazi wangapi wamepoteza maisha kwa kukosa huduma ya upasuaji? Ni wengi. Lakini leo kwa muda mfupi huu kituo hiki cha Mkasale kimeshafanya huduma hiyo ya kupasua wazazi 32. Lakini upasuaji wa kawaida wa wanaume, kina mama wenye mavimbe tumboni na kadhalika imeshafikia 19. Kabla ya hapo upasuaji wa aina hiyo, akina baba ni mashahidi, mlikuwa mnafunga safari kwenda Tunduru. Lakini leo hii unajihimu nyumbani, unakuja kumuona mgonjwa wako hapa ambaye jana amefanyiwa upasuaji. Akishapata nafuu baada ya siku chache anapata ruhusa, anakwenda nyumbani. Haya ndio mafanikio na ndio faraja ya matokeo ya serikali ya awamu ya tano.
Kilichokuja kujitokeza imeonekana kama ukombozi katika maeneo haya, kwa sababu watu wengine walikuwa na matatizo walikuwa wanakaa nayo tu. Waliposikia daktari huyu amefika kwa ajili ya kufungua pale, kwa mara ya kwanza kwa kweli ilikuwa hawakuamini, na ndio maana tulianza mwezi wa tatu ikanani. Baadaye mwezi wa nne walipoona wanafanywa na wanatoka vizuri, basi msongamano ukawa mkubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu amesimamia, kati ya operesheni zote tulizofanya tumefanya vizuri na hatujapata shida. Ingawaje kuna upungufu wa baadhi ya vifaa ambavyo havikunizuia kufanya kazi yangu kadiri ya taaluma nilionayo. Kituo hiki kina uwezo wa kwanza kulaza, kina uwezo wa kulaza wagonjwa 36. Lakini pia kwa siku maximum tunaweza kupata wagonjwa 60, minimum tunapata 30. Kituo hiki kwanza kinazungukwa na zahanati 8 ambazo zinategemea hapa. Lakini pia sasa kwa sababu mimi nimewahi kufanya kazi hospitali ya wilaya, kwa hiyo wana hata watu wa Tunduru mjini, na nimewahi kufanya kazi kwenye tarafa ile Nakapanya, hata watu wa tarafa ya Nakapanya wanakuja kufanyiwa operation. Na kituo hiki kama nilivyosema kilianzishwa mwaka 1989, lakini ukarabati umekuja kuanza, pesa zikaingia 2017, ukarabati ukaanza 2018. Hii 2020 ndio kimekuja kufanya kazi kwa ufasaha, na pale mara baada ya mimi daktari kufika hapa. Kina maeneo kwanza, kina OPD, lakini pia kina maabara, kina wodi ya wanaume, kina wodi ya wanawake, lakini pia kina hiyo jengo la kina mama, lakini pia kina theater na jengo la kuhifadhia maiti. Ukarabati kwa ujumla umegharimu milioni 400, lakini pia halmashauri iliongeza naona kama 60. Lakini kutoka serikali kuu ambayo tunasema ndio sisi tunaita nguvu ya Dr. John Pombe Magufuli, milioni 400 ziliingia hapa.
Tunamshukuru Mheshimiwa Magufuli kwa kutuwezesha Mkasale kupata kituo cha afya. Ni kweli shughuli za upasuaji kwa kijiji chetu zimeanza kupatikana. Tunashukuru sana kwa hilo.